Onyeshwa uwanjani hazina uhusiano wowote na kumfungia mwamuzi. Kadi zilitolewa wakati mechi inachezwa na makosa ya mwamuzi yamemfanya mwamuzi aadhibiwe kutokana na makosa yake. Lakini ambacho tunatakiwa kufahamu ni kwamba kumwadhibu mwamuzi hakuwezi kukabadilisha matokeo.
Sheria ya nidhamu imesema hata kama
Yani hiyo ndio utaratibu. Hata kama mwamuzi amevuruga mpira, isipokuwa exception inakuwa kwenye nani. Kuna watu wengi sana wanasaiti mechi ya South Africa na Senegal. South Africa na Senegal ni mechi inahusiana na match fixing, haihusiani na mwamuzi kuvuruga mchezo, kushindwa kuumudu mchezo.
yes.
Kwa hiyo ndio maana FIFA walivyochunguza wakagundua kwamba mechi ilikuwa fixed, ndio wakaamua irudiwe, kwamba mechi ya 2016 imekuja kurudiwa 2017. Kwa hiyo uone kwamba huu muda uliokuwepo hapa ni kwamba watu walikuwa wanachunguza wakajiridhisha kwamba Joseph Lamptey alifix mechi akafungiwa yeye maisha na mechi ndio ikaja kurudiwa. Lakini kwamba mwamuzi amekosea kutafsiri sheria uwanjani sio warrant ya kusema mechi inaweza ikarudiwa, kwa sababu hakuna kanuni hiyo. Ndio maana nimezungumza mwanzo, sisi tunaendesha ligi kwa mujibu wa kanuni. Kanuni zipo, tunajua kuna mahali kuna upungufu. Ndio maana ikifika mwisho wa msimu tunaona hii ilikuwa ni changamoto, tunatoa mapendekezo, tunapeleka kwenye kamati ya utendaji ya TFF, tunaomba kanuni hii irekebishwe kwa sababu 1, 2, 3. Lakini kumbukeni kanuni za mpira wa miguu nyingi ni universal. Sheria ni karibu zote zinazotumika katika mpira wa miguu ni za dunia nzima. Kwa hiyo hicho ndio kinachotokea. Lakini kwenye swala la Chirwa, Chirwa hatujamfungia. Chirwa tumemsimamisha kwa sababu tunamtuhumu kwa makosa ya utovu wa nidhamu na tumempeleka kwenye kamati ya nidhamu. Na kwa taarifa yenu, kamati ya nidhamu ilikutana Jumapili. Bodi ya ligi tulikuwa tuna kesi 6, kesi 4 zimesikilizwa, kesi 2 hazikusikilizwa kwa sababu tuliokuwa tunawalalamikia hawakutokea kwenye kesi. Mmoja ni Chirwa na mwingine ni ofisa habari wa Watoto Africans anaitwa Cuthbert Japhet, kitu kama hicho. Hao ndio watu wawili tulikuwa tunawalalamikia hawakufika kwenye kesi. Lakini kwa mujibu wa katibu mkuu wa TFF, kamati ya nidhamu inatarajia kukaa tena Jumapili hii. Kwa hiyo wana nafasi nyingine tena ya kufika kwenye kamati ya nidhamu, kwa sababu kamati inapoitwa na wewe ndio unalalamikiwa na una suspension, ili kuhakikisha ile suspension inatoka, lazima ufike mbele ya kamati ujitetee, usikilize hayo malalamiko ya bodi ya ligi dhidi yako, wasilishe utetezi wako na kamati ifanye uamuzi.